بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Al-Qari'ah.
Inayogonga.
Mal Qari'ah.
Nini inayogonga?
Wama adraka mal Qari'ah.
Na nini kitakachokujulisha nini inayogonga?
Yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthuth.
Siku ambayo watu watakuwa kama nondo waliotawanyika.
Watakunu aljibalu kal'ihni al-manfush.
Na milima itakuwa kama sufi zilizochambuliwa.
Fa amma man thaqulat mawazinuhu.
Basi yule ambaye mizani yake itakuwa nzito,
fahuwa fi 'ishatin radiyah.
Huyo atakuwa katika maisha ya kupendeza.
Wa amma man khaffat mawazinuhu.
Na yule ambaye mizani yake itakuwa hafifu,
fa ummuhu hawiyah.
Huyo maskani yake yatakuwa moto wa Hawia.
Wama adraka ma hiya.
Na nini kitakachokujulisha nini hiyo?
Narun hamiyah.
Ni moto mkali.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Al-Qari'ah imeteremka Makka. Sura hii inaanza kwa kitisho cha hiyo Al-Qari'ah, yani inayogonga, sauti inayogonga katika masikio ya watu, yani ndiyo kiyama. Na sura imetaja baadhi ya hali za hiyo sauti inayogonga hasa kwa mintarafu ya watu na milima. Na ikashughulikia kusimulia hao ambao mizani yao itakuwa nzito kwa kuzidi mema yao, na mizani yao itayokuwa duni kwa kuzidi maovu yao na kupunguka mema yao. Al-Qari'ah inayogonga ni kiyama ambacho kinaanza kwa mpulizo wa mwanzo wa baragumu na kinaishia itapokatwa hukumu baina ya watu. Kitu gani kilicho cha ajabu zaidi katika ukuu wake na hatari zake na kitisho chake? Na kitu gani kitakachokujulisha hali Al-Qari'ah katika kitisho chake juu ya nafsi za watu? Siku hiyo watu watakuwa kama vipepeo kwa wingi na kuhangaika kulia na kushoto, madhaifu na wanyonge. Na milima itakuwa kama sufi iliyotiwa rangi na kuchambuliwa kutapanyika vipande mbalimbali na kupeperuka katika anga huku na huku. Ama yule ambaye mizani yake itakuwa nzito, mema yake yakapindukia kuliko maovu yake, basi huyo atakuwa na maisha yatayomridhisha mwenyewe na nafsi yake itue. Na ama ambaye mizani yake itakuwa nyepesi na maovu yake yakazidi kuliko mema yake, basi makazi yake yatakuwa Jahannam. Na nini cha kukujulisha ni nini Hawia? Moto ulio mkali, hapana moto unaofikiria ukali wake, hata ukichochewa vipi na kutiwa kunigani.